Baby. Nakasente katono nkulesea. If you are to give me company, nina sente mu company. Don't worry, don't worry, don't worry, oh. I wanna give you some money, oh. Baby, you got a little bit of things.
On your body, you know how you do the things, oh.
Yes.
Me and KRG, KRG ndiye wangu my G. Mambo imechemuka, ati nini natero kuchamuka.
Aya, mambo imechemka.
Alo, mambo imechemuka, natero kutabuka. Alo, mambo imechemuka, imechemuka, mambo imechemuka.
Yes, that is it. Mambo yamechemka sana bwana hapa studioni kama kawaida saa 7 mpaka saa 9. Sasa hivi bwana dakika chache hivi bwana, nusu saa tutakuwa tunabanduka, lakini kama kawaida mambo yanachemka. Nina Buga mwenyewe KRG the Don, the Don himself.
Kabisa mzee.
Hivi brother, unahisi kwamba watu wanatumia jina lako kutengeza umaarufu ama kutafuta umaarufu?
Yeah, of course sasa hizi watu wakitaka yani kutrend mitandaoni lazima uanze beef na mimi. Nikirespond basi unapata bahati. Sasa na mimi ninavyokuwa na sina roho mbaya, yani ukileta tu kama najua unataka kutrend, mimi nitakujibu tu kwa sababu why not help you? Kwa sababu ukipata chakula napata thawabu mimi.
Watu watatu ambao unahisi kwamba haingekuwa jina lako pengine hata sasa hivi hawangekuwepo, kwamba bwana wanatumia jina lako sana kwa kutafuta pengine umaarufu, je, kwa mfano
Mtu kama Edgar Obare, Andrew Kibe, wengi sana wanatumia jina langu kama mjini bana.
pale pale kwa Andrew Kibe kwanza. Inakuwaje, kuna tatizo pengine mshawahi kuwa na bifu pengine na Andrew Kibe ama kulikuwaje maybe hadi ikafika hapo?
Personally mimi sijaikuwa na beef naye, sijaikuwa na matatizo naye, isipokuwa yeye yani alikuwa anaangalia nani ana trend sasa, nani nikimtrigger ata respond back, alafu mitandao itatilia, itakuwa kama spotlight kwake.
Manake
So aona amefanya fanya hivyo kwa watu wengi, si mimi peke yangu, na imemsaidia kwa sababu saizi at least anaishi comfortable life bila kulialia njaa kama zamani.
Kuna wewe na Eric Omondi kwa fulani mmesema bwana kwamba jamaa anawekwa kule Marekani amewekwa.
Yeah, alikuwa okay.
Amewekwa ama bwana nyinyi mnasingizia bwana mwanetu pale yupo fresh tu anaishi maisha yake fresh anajitafutia.
Bado jamaa bado amewekwa bana, amewekwa tu bana.
Unajuaje KRG?
Tunajua kuna watu ambao wako Marekani na sisi tuna kamba ndefu. Unajua sisi tuna watu, connection tu yetu iko sawa. Watu tuko na watu kila kona. So tunajua tukiambiwa fulani fulani yuko hivi na nani na nani, tunajua kila kitu.
KRG the Don inakuwaje?
Mambo inakuwa fresh kabisa, mambo yamechemka.
Kuhusu Edgar Obare sasa.
Oh, okay. Edgar Obare sasa si unaona amepata kazi yake at least hizi kijana hahangaiki kama zamani. Unajua alikuwa tu anazunguka zunguka, sasa at least anapata mauzo pale kwenye Telegram, isipokuwa tulimfukuza kwenye Instagram. So akaya hapo tu kidogo afanye fanye 1 2 1 2, mambo itakuwa fresh.
Wakati fulani umesema bwana kwamba wakati umekuwa unasema kwamba unajua kwanza wewe ni mtu ambaye ushawahi kubali kwamba umejikubali kwamba kama una pesa una pesa, kama hauna pesa hauna pesa.
Yeah, na kama hauna hauna, tafuta utapata.
Na kwamba kama una pesa kuna baadhi ya vitu umiliki kwa sababu una pesa. Kama una pesa nunua gari, kama una pesa ishi kwa nyumba nzuri.
Yeah. Yep.
Lakini kuna wakati fulani Ringtone anasema kwamba wapi KRG hana pesa. KRG hana pesa, pesa zipi wakati bwana yeye amerithi mali, KRG anauza dawa tu na
Sasa unajua wanajicontradict kwa sababu ya kitu fulani. Hamna mtu mimi sijai kumtumia mzazi wangu email ati wewe lazima unizae mimi ama mtu fulani. Na ukizaliwa sehemu kuna pesa, shukuru Mungu, na ukiipata itunze kwa sababu inaweza ikapotea. So na watu wengi mimi nawajua walizaliwa kwenye hela na wameishia kupotea na pesa zikapotea.
Naam.
So mimi na bahati nimezaliwa kwenye hizo hela na nitakufa kwenye hizo hela nyingi tena zaidi. Tena wale nitawaacha nyuma yangu watazipata ziko nyingi, na wakikuwa na akili kama yangu wataendeleza kutafuta hela.
Kwa hivyo sasa Ringtone anasema kwamba kusema kwamba sijui Buga ana pesa, pesa ni za urithi, Buga ana pesa, pesa, pesa anauza.
Ni za urithi kweli, lakini zinaendelea kuwa nyingi. Hebu imagine niliachiwa mbegu, mimi nimepanda shamba mzima ya hela. Kama niliachiwa noti moja nimeshapanda ziko mabilioni. Sasa hiyo itauma tu.
Ushapanua.
Unajua haikai vizuri. Nilikwambia mtu yote ambaye anakuchukia haiwezi kukaa vizuri kwa kichwa yake kukubali ya kwamba huyu mtu amenizidi kila kitu. Haiwezi kukaa fresh. So ukiona mtu anapigana na Buga na mshinda vitu vingi, lazima tu aniongelelee juu kwa sababu yuko chini. So mtu ako chini ndiye anaweza kuona ambayo yuko juu. Ni kama sasa sisi hapa mahali tumeketi kwenye studio. Sisi tunaona roof hapa. Kwa hivyo akili yetu yote inafikiria hii hapa, lakini hatujui kama juu hapo kuna floor nyingine. Ukienda hapo unakuta hapa kumbe kuna maisha mengine hapo. So mimi niko level ya juu, wako chini. So lazima waniongelelee.
Lakini tulikuwa tunaona pale Ringtone pia anasema kwamba ni msanii tajiri sana, kwamba Ana kila kitu yeye bwana, kulingana wewe na yeye mwenyewe pengine uki pamoja wewe na Ringtone
Yeah, ana nini? Hebu nionyesha nini Ringtone anaye. Mimi sioni kitu Ringtone anaye.
Si anasema bwana kwamba ana kila kitu, ana nyumba kali, ana gari kali.
Nini? Ana kanyumba kamoja tu.
Anasema bwana kwamba hata vazi ambalo yeye huvaa bwana,
Zile mavitu Ringtone anavaa zinauzwa Eastleigh pale. Ukinunua gunia mzima ni 3,000. Gunia mzima zile nguo ni 3,000. Hata ukipita tu kwa jama hapo Ngara utaziona zile nguo Ringtone anavaa.
so hauna mfano.
Sina mfano mimi hapa Nairobi saa hizi. Yaani si kujigamba, lakini hamna mfano. Kwa sababu ya nini? Mimi nilitia bidii kwanza kwenye maisha. Ndio, yes, nilipata foundation iko vizuri, lakini pia mimi nimeongeza akili yangu na nguvu yangu, nikajiongeza mimi. By the time ninaingia kwenye game sina dhiki yoyote ya kifedha wala ya relax wala ya kufanya promo ya mziki wangu. So lazima tu nikandamize hawa jamaa. So kwa kupenda kwao hawana budi ila kuniponda. So itabidi tu wazoee, the best ni wazoee, kwa sababu mimi sinia yangu ni kubwa. Wanaweza nikawakaribisha wakachuna kidogo, wakapata kitu ya kukula pia.
Bwana ndo vile kuoleza, andika kwa maneno makubwa bwana, kuoleza, piga mstari chini yake. KRG The Don mwenyewe Bugani nipo naye bwana hapa, anasemaje kwamba mambo yamechemka kama kawaida mwanangu, kila siku ya wiki saa 7 mpaka saa 9 tunapiga bwana pale story na mastar, na ndio hapa bwana star wetu mnoma sana leo KRG The Don tunapiga na mastori, anatueleza safari yake mwenyewe. Asha confirm bwana kwamba wapo watu ambao wanatumia jina lake kutengeza umaarufu. Sema bwana kwamba Kibe wewe bwana unatumia jina la KRG kutafuta pale umaarufu safi. Asha confirm bwana pale. Asemaje kwamba Obare pia anatumia jina lake kutafuta umaarufu, hatujui kama kweli kweli. Lakini bwana unaweza sema pale na KRG The Don, unaweza tumia pale message yako. Sasa bwana nitakuwa nasoma pale message yako, alafu bwana tujue inakuaje. Tuma pale message yako kwa 24047 I say. Alafu bwana atakuwa tutamuuliza pale jibu lako, alafu atakuwa nakujibu. Vile vile pia bwana mwanangu, kabla nibanduke, pia kuna uwezekano kwamba nitakutuza shilingi 3000 baada ya kipindi. Nitakuwa napigia pale mshindi wangu mmoja shilingi 3000, lakini ni rahisi sana. Kabla ya kukutuza lazima ushiriki mchezo. Utashiriki vipi? Bwana andika neno box, tuma kwa 23663. Bwana baada ya kufanya vile, choose wa lucky box number. Baada ya kufanya vile bwana, utakuwa unajishindia pale kiwango fulani cha fedha bwana, ambacho binafsi utakuwa unajishindia pale ulipo. Na baada ya kujishindia bwana, unaweza toa kwa kutuma neno toa kwa 23663 bwana, vile utakuwa unaandika pale amount ambayo ungependa kutoa, alafu inakuwa ndo vile. Others bwana, tutakuwa tunachukua simu kadhaa hivi tusikie kama wanetu pale wana maswali kwake KRG The Don, alafu itakuwa ni fresh sana mwanangu, tutakuwa tunapigia pale mstari chini yake tujue inakuwaje. Mwanangu, kuna mwanangu fulani hapa anajui anasema kwamba ni Edu wa Scrape Mwiki, hebu muulize ana usemi gani kuhusu Harmonize vile amesema kwa watu wa range vile wasanii wanajichocha eti ukitaka kumDM lazima uwe bilionea. Ana maoni gani pale? Nadhani alikuwa shajibu. Lakini pia bwana, kuna suala ambalo amelizungumzia pia leo. Kuna dada pale kwenye mtandao anasema kwamba kama hauna Viona pale kwenye mtandao amesema kwamba kama hauna bilioni usini DM. Ya kwamba kila mtu ambaye anafaa DM bwana pale lazima awe bilionea. Inakuwaje? Unachukuliaje? Maana ni juzi Shakila pia alisema kwamba mimi kujibu text yako pale, kujibu pale message yako kwenye DM yangu nitakuwa na charge pale shilingi 6,000 Kenya shillings. Hivi sasa huyu ashasema kwamba ukini DM unahitaji pale shilingi lazima uwe bilionea.
Inaonekana inategemea sasa, kwa sababu ndio udili na bilionea, wewe unaleta nini on the table? Because bilionea hana upungufu wa wanawake. Kwa hivyo what are you bringing something else kwa billionaires table? Unajua unaleta nini ndio sisi mabilionea tuku DM? Kwa sababu mimi sioni kitu cha ku DM pale.
Okay. Anasema bwana kwamba bilionea hana time DM.
Si hana time, hana upungufu wa wanawake.
Hana upungufu wa wanawake.
Wanajimwaga tu yani
Ukiwa na pesa unaweza wa wanawake wote, ukikosa pesa unaweza wa mwanamke yeyote.
saa yote. Yep.
Alafu bwana kuna dogo hapa ananiuliza kwamba ni nani huyo? Kuna jamaa pale alikuwa ameniuliza kwamba uliza KRG kama ana date. Kuna mwanangu fulani pale alikuwa ameniuliza hilo swali.
Na date, yes.
Una date? Kwa sababu inasemekana kwamba wewe KRG The Don una baby mama watatu, lakini una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Watoto wanne.
Aha.
Sasa una date kwamba wale wote watatu na wadate wote watatu?
Si date wao, na date watu wengine. Na date mtu tofauti.
Kando na wale wanawake watatu ambao pengine wamekuzalia pale watoto, wale watoto watatu, una mtu mwingine tofauti, mmoja mmoja wengine kadhaa.
Yep. Yep.
Unajihisi aje pale kwa ile malezi, pengine
Na enjoy maisha bana, na enjoy, yani mimi sina dhiki yote.
umeishi pengine na wazazi binafsi, kwamba umeishi na wazazi baba mama wamekulea pamoja,
Kila mtu yuko na nyumba yake.
alafu unahisi bwana vipi kwamba wanao wanalelewa kule tofauti, mapenzi ya baba ama
Watoto wangu wote wanaishi pamoja.
I see.
Yep. Mi naishi na watoto wangu watatu, mmoja na naishi na mamake.
Eh?
Na mi naona mamangu, naona babangu, na hawa mama wote watatu, na nikitaka kuwaona saa yote mi nawaona. Na at the same time bado mi niko na mtu.
Na kati ya wale watoto watatu ambao unao, kuna pale pengine kuna mmoja ulipata tu kimakosa bwana kwamba ilikuwa bahati mbaya, ama ni makubaliano kwamba uliwaeleza kwamba sasa bwana mimi nafanyaje, nataka watoto na baada ya kupata watoto mimi nitawalea.
Hakuna mambo ya
Ilikuwaje mpaka wote kwamba una watoto watatu, wale watoto watatu, wale watoto wanne wote hakuna mtoto anayekaa na mamake, wewe unakaa na wao? Ilikuwaje mlikubaliana kwamba wewe na mama watoto?
Najua watoto wote hawa nimewapata niko mdogo sana. So na mimi am a responsible father, siwezi nikakimbia watoto wangu. Na siwezi nikamficha mtoto wangu ili nifurahishe mwanamke fulani. So mimi nikizaa na wewe, sina budi ile kuenda kufuata hawa mama niwaambie sikilizeni bana. Hapa mimi nimefanya mambo na mambo nimefanya kamili na nina mtoto hapa. Sasa itabidi mkubali ama mkatae mpaka, lakini mkatae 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 mpaka mkubali. Yep.
Kali. Kuna mwanangu pale anasema kwamba unaenjoy maisha.
Mimi ni simba mzee, mimi ni simba. Hey. Pata hela utasikia watoto wanakusikiliza.
Bwana anasema bwana Radio 47 vipi, huyu ni Kamau from Mombasa, msalimie Bugaa kwa top sana. Anasema kwamba ameinua vijana sana wa Gengeton, muulize kama ataniokolea na acha.
Hao naomba hela sio?
Sawa brother, kuna mwingine anasema bwana, oe vipi mkali KRG? Ni Mr. Su bwana hapa kutoka Shiners Classic Crew. Bro nakubali pia mimi naimba man, tafuta Shiners Classic Crew hapo YouTube utaona mambo yake hapo yamechemka sana. Kuna mwanetu fulani anasema Radio 47 vipi? Tushasema uliza KRG kama anafanya kazi nyingine brother, kando na usanii.
Yeah, mimi nafanya kazi nyingi sana. Nafanya biashara, nafanya ukulima. Yep.
Unafanya ukulima aina gani mfano? Watu wanafanya ukulima mwingi sana bwana, kuna wale wanafuga
Nilikuwa nafanya, saizi nafanya long term farming, nafanya miti. Nalima miti.
Alafu kuna mtu bwana hapa anasema kwamba ambie KRG aache kuongea vibaya kuhusu wasanii.
Sijaongea vibaya, kama nimeongea vibaya basi anisamee, hajanielewa. Nasema vile mambo yalivyo. Unajua kuongea vibaya ni kutukana mtu, wewe paka, wewe kitu fulani. Hiyo ndio kuongea mbaya. Lakini wewe ukikuja kuomba msaada kwangu alafu ulete dharau, mimi nitakwambia nini? Hebu nikuulize tu swali sasa hapa. Nikuje nikuombe 100 leo. Nikwambie bro nipe 100 kesho nitakurudishia, ama nitakurudishia 50 50 mara mbili. Alafu wewe ukose kurudisha, nikikupigia simu haupokei. Alafu nije nikudai mbele ya watu. Itakuwa vipi? Itakuwa nimeongea mbaya?
Pale kidogo pale sitajibu hilo swali. Maana bwana nimekukopesha, alafu namaanisha kwamba nikupigia simu usipokee.
Basi.
Baadaye mimi nikipatana nawe nikudai mbele.
Yes, na ulikuwa umeniahidi. Alafu sasa mimi nikikutana na wewe nitakudai vipi? Pole pole.
Itegemea pale pengine bwana ni nani kidogo. Aimo unalipokeaje bro?
Exactly.
Unalipokeaje? Unalipokeaje?
Umenikopesha?
Umenikopesha pesa.
Yes.
Sema mimi nilikupa 100.
Yeah.
Ukaniambia bro baada ya miezi miwili nitakupa 100 hii mwezi, yani 50 hii mwezi na 50 nyingine baada ya mwezi mmoja.
Yeah.
Hiyo miezi miwili yote ikapita, haujarudisha kitu, nikaanza kudai baada ya miezi mitatu.
Yeah. Yeah.
Alafu nikikupigia simu sasa haupokei kabisa. Nikikutana na wewe next time unataka nifanye vipi?
Uko na haki ya kuniponda.
That
Exactly my point.
Yeah.
is it. Sababu pia kukuita pale Aimo bwana, nimekuwa na interview bwana, mimi nimepiga story sana na KRG The Don.
Yes.
Najua pia bwana una mastori zako pia, pengine ungependa sana kumuuliza, maana bado tuna muda kidogo.
Yeah.
Mpe bwana kazi kwako pia ukaweza kujua lolote ambalo pengine ungependa sana kuuliza kwake KRG na kwaje.
Yeah. KRG. Yeah, umekuwa sana ukisupport wasanii, umefanya collabos mob. Lakini pale hivyo outside border zetu, tunangojea lipi?
Yeah.
Kuna anything?
Na kuna kitu mpya tumepika na darasa.
Yeah.
Tunapanga video sasa.
Yeah.
Video ngoma kali sana, siwezi wadanganya, bounce moja kali sana.
Yeah.
Alafu people should expect new style from KRG.
Yeah.
Alafu pia kuna collab nyingi nimefanya na nje ya nchi, isipokuwa tu yani ni right time haijafika mimi ku release that product.
Yeah. Yeah.
Lakini expect a lot from KRG. Mimi ninafanya mziki na right now ndio kwa maana support wasanii wengi anymore.
Yeah.
Niko concentrate kwa career yangu kwa sababu most of the time mimi nilikuwa na go out of my way, najiacha mimi na support wengine, alafu wakifanikiwa wanaleta dharau ama wanajisahau.
Yeah. Yeah.
So ikasema Why should I waste a lot of time kusaidia watu wengine?
Yeah. Yeah.
Wacha kwanza mimi nijisave, kwanza mimi nijipeleke level nyingine, alafu baadaye nitasaidia wasanii wadogo na ambao watakuwa wanahitaji msaada zaidi, kwa sababu mimi pia nikifika niko level 1 na msanii yuko level 0, kumaanisha siwezi nimpeleka juu zaidi, nitamfikisha tu level 1 nimwache hapo.
Yeah.
Lakini nikienda kama level 9 na msanii yuko level 0, naweza nikamleta hizi level zingine pole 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 akapata growth, alafu nikimfikisha kule juu anaweza akaleta watu wengine zaidi wengi.
Yeah. Yeah. Ah, good stuff.
Yep.
Then alafu hapo nyuma nyuma kulikuwa na Gengeton, haikukaa sana, kuna collabos kadhaa ulifanya.
Yep.
Then after that nimeona kuna ni two songs umefanya, ni logos.
Yep.
Yeah, hiyo niko a little bit amapiano hivi, ni upbeat.
Yep. Yeah.
So ama tena after that utaanza kusema, "Ah, ya mapiano iende."
Hapana, amapiano ilikuwa sound mzuri, isipokuwa hiyo time nilirelease hiyo mziki watu hawakuipokea sana, kwa sababu hiyo time kulikuwa na corona, kulikuwa na vitu vingi, alafu nilikuwa sija master the art of pushing music.
How do you feel the sound hiyo? Yeah. Yeah.
So right now I am capable to push a lot. And then kuna album nilidondoa last year, sijui kama mli, not last year but one.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Birthmark, iko na ngoma kama 14.
Yeah.
Album kali sana, watu wasikilize hiyo album.
Yeah.
And then tutawakia album nyingine maybe next year, kwa sababu unajua album, kupush album peke yake si rahisi.
Yeah. Yeah.
So kuna a lot of video coming from that specific album, na kuna collabo nyingi sana zinatoka.
Yeah.
So expect anything from KRG. Amapiano nitafanya, Afrobeat nitafanya, dancehall nitafanya, gengeton nitafanya, na any other genre ambayo itakuja.
Yeah.
Pia dancehall na reggae. Nimefanya mziki wa reggae, niko na kama I think 2 songs out, lakini wasee hawajasikiliza bado kwa sababu I didn't push the product at that time.
Yeah.
Lakini kama hii mambo inafanyika sasa, hii maandamano na nini nini imekuwa ikifanyika, niliimba kwenye ngoma zangu If You Never Know Now You Know.
Yeah.
My fans should go and watch out that. If You Never Know Now You Know iko kwenye hiyo album.
Yeah. Okay, kwa vile hiyo ndio ilikuwa swali yangu inakuja sasa. Venye unaenda umechapa mapiano, so una move from dancehall ama we bado una represent, unakurefer kama KRG dancehall artist au?
Au unajua dancehall ni lifestyle.
Yeah.
Dancehall ni style ya kupita kwenye beat.
Yeah.
So dancehall ni mother of all these other genres. Hata gengeton ukisikia kuna element ya dancehall, ukisikia mapiano pia iko na element ya dancehall, hata afrobeat iko na element ya dancehall.
True. Yeah.
Kwa sababu reggae is the mother of all music. Either iwe hip hop, iwe iko R&B, iko na nini, iko na element ya reggae. So yani mziki tutafanya yote, lakini nadhani main music ambayo mimi naipenda kufanya sana ni dancehall.
Yeah.
Isipokuwa Kenya wapendi dancehall sana kwa sababu wako na ile bado mentality ya you cannot do dancehall from Kenya, but they forget you can represent the world from anywhere in the world. Kwa nini athlete wetu wanakimbiaga? Si kulikuwa na ile notion ama mentality ya Kenyans we can only run steeplechase na marathon.
Yes.
Lakini juzi juzi Omanyala ametokea na amevunja rekodi ya 100 meters. So anything is possible, anything that is done by a human being, any other Kenyan can do it. Hata wewe hapo nyumbani unaweza hata Yego, si Yego alirusha ile ni javelin mpaka akavunja rekodi, na kitu kama hiyo haijai kufanyika.
Javelin.
So you can represent from Kenya and do something greater to the world from Kenya and represent to the world.
Aha.
Good stuff.
That is it bwana, kutoka kwake DJ Imo kali kabisa bwana, anatudondoshea pale miziki. Nikiwa pale na mwanangu fulani pia mnoma sana, unamsikiza bwana pale, anasema bwana kwamba wale mnaosema kwamba.